Tukirejea katika upande wa DC, mkurugenzi mwenza wa DC Studios Bwana James Gunn amekanusha tetesi za kuwa tamthilia ya Creature Commandos imesogezwa mbele mpaka mwaka 2025 kwa sababu ya mgomo wa waigizaji nchini Marekani. Akitumia akaunti yake ya X, Bwana James Gunn ametweet na kuandika, "Creature Commandos inatoka 2024. Hakuja kuwepo na ucheleweshaji wa aina yoyote. Nashukuru Mungu. Taarifa nyingine tofauti na hiyo itakuwa ni upotoshaji." Creature Commandos ni tamthilia iliyoandikwa na James Gunn ambayo itakuwa ingizo la kwanza katika ulimwengu mpya wa DCU unaojengwa na James Gunn na mwenzake Peter Safran, ikiwa ni tamthilia itakayokuwa na muundo wa animation, yani cartoon, ikiconsist episode 7 na kila episode itakuwa na dakika 22 tu. Na pia Bwana James Gunn amenukuliwa akisema ya kuwa yuko mbioni kuandika msimu wa pili wa Peacemaker na utakuwa katika ulimwengu mpya wa DCU na utaelezewa kwa namna gani Peacemaker atafit katika ulimwengu mpya wa DCU ambao James Gunn na Peter Safran wanaojenga. Sambamba na hivyo, tamthilia ya Waller na filamu ya Superman Legacy zinatarajiwa kutoka mwaka 2025 huku utayarishaji wake ukianza mapema sana mwaka 2024.